Ninaona kwa sababu ya mimi labda ni Simba ndo wameona labda mimi
Ukupaswa kuwepo.
sikupaswa kuwepo pale, na huwa hivi ni sawa. Kwa sababu gani? Sisi wametuita pale, hawakuita mashabiki, wao wamekuja kwetu sisi kama sisi. Lau wangelikuja pale wakasema mashabiki wa Yanga waje pale au wapenzi wa Yanga waje pale, nisingeenda kushiriki.
Karibu sana. Hapa ni mkoani Tanga na tupo kwa ajili ya kukuletea matukio yote ambayo yanayotokea hapa katika mkoa wa Tanga. Yapi hayo? Ni kuendelea katika kombe hili la Ngao ya Jamii. Leo ni kati ya Dar es Salaam Yanga African dhidi ya wana Lambalamba Azam. Hapa ni pembezoni kidogo mwa uwanja wa Mkwakwani, ni nje kidogo ya mkoa huu wa Tanga, na hapa tupo nje ya chuo cha Shamsil Maarifa, na hapa mkono wangu wa kushoto nipo na mwanafunzi ambaye yeye ni mwanafunzi wa hiki chuo. Yapi hayo tunaenda kuzungumza? Ni kijana ambaye yeye ni anasoma hapa katika hiki chuo, na leo ilikuwa ni siku ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African kuleta msaada katika chuo hiki. Cha msingi ama cha maajabu katika msaada ule ambao uongozi wa Yanga waliouleta katika hiki chuo, huyu kijana wamemtoa pembeni asishiriki katika hilo zoezi la ugawaji wa hizo zawadi ambazo walizozileta klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Unadhani ni kwa nini wameweza kumtoa? Ni kwa sababu ya jezi ambayo yeye aliyokuwa amevaa. Ni jezi ya wana Lunyasi hao wekundu wa Msimbazi, kijana ameivaa, wao wakamtoa pembeni. Hili swala limekahaje? Tunazungumza naye hapa baada ya yeye kutolewa pale katika hile jukwaani pale, yeye amejisikiaje? Ndugu, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri ila sio nzuri sana. Ni kweli ninaitwa Abdul Malik.
Kwa jina lako unaitwa nani? Abdul Malik.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa hapa na hiki chuo wewe ni mwanafunzi?
Mimi ni mkazi wa hapa. Mimi ni mwanafunzi ndio wa chuo hiki.
Hii taarifa ya Yanga kuja kuleta msaada hapa, wewe ulikuwa nayo?
Huwaga hawatoagi taarifa. Huwaga sisi kama wanafunzi tunapewa taarifa ya wakati ule ambao washafika, ndio ile tu mnaitwa pale kama tulivyoitwa pale.
Washafika.
Kwa hiyo wamekuja kama hivi ndio tukaitwa tu pale.
Tumekuona pale juu kipindi Yanga wanatoa zile zawadi pale kwa watu ambao wasiokuwa na mahitaji maalum, na wewe ulikuwepo pale juu kama mwanafunzi, lakini baada ya muda mfupi wakakwambia uondoke pale lile eneo na wala usishiriki kabisa. Unadhani kwa nini wamekutoa?
Ninaona kwa sababu ya mimi labda ni Simba ndo wameona labda mimi
Ukupaswa kuwepo.
sikupaswa kuwepo pale, na huwa hivi ni sawa. Kwa sababu gani? Sisi wametuita pale, hawakuita mashabiki, wao wamekuja kwetu sisi kama sisi. Lau wangelikuja pale wakasema mashabiki wa Yanga waje pale au wapenzi wa Yanga waje pale, nisingeenda kushiriki. Lakini wametuita sisi kama sisi, na ile ilikuwa ni haki yangu kwenda, kwa sababu mimi nimeitwa na viongozi wangu, sikuitwa na wao. Kwa hiyo haikupendeza.
Baada ya kutoka pale sasa, wewe ulielekea wapi baada ya kutoka pale jukwani?
Nilisogea zangu pembeni. Nikaondoka pale kwa sababu sasa nimekuwa kama vile mimi sihusiki pale.
Binafsi umejisikiaje?
Vibaya sana.
Umejisikia vibaya?
Yani imeniumiza sana kwa sababu mimi nimejua ni watu ambao wamekuja pale kiheri. Napaswa kuungana nao pale kwa sababu ni wageni wetu. Ndio hivyo.
Wewe unadhani kosa lako kubwa sana ni kuvaa jezi, lakini kuna baadhi ya wanafunzi wengine pale nao pia huenda ikawa ni Simba.
Wengi sana pale ni Simba pia kwa pale mbele. Huenda pia yule aliomba dua pia pale ni Simba. Lakini kwa sababu wao wamekuja wao kama hawakuja wao binafsi kama Yanga, wao pale wamekuja kama wageni kwetu tuseme.
Lengo la wao kuja kutoa msaada hapa, unaweza ukasema ni kwenye dini, kutoa msaada ni moja ibada, si ndio?
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho wao walichokuwa wanakisema pale ni kuhusiana na kuelekea katika mchezo huu wa leo, huenda ikawa wametoa hiki ili wapate hiki. Unadhani hii ni sawa kutoa ili na wewe upate kitu kwa siku tukio ambalo linafanyika?
Mimi naona kutoa kitu kwanza utoe kwa ajili ya Mungu.
Kabisa.
Umeona eh? Tuseme sasa itakuwa labda wametoa wao ili na sisi tuombe Mungu.
Huenda kawa wao walikuwa sahihi, huenda kawa sisi tunatoa hiki ili dua mtupe, lakini huyu aliyevaa nguo ya Simba huenda kawa dua lake yeye ndani ya nafsi yake, sisi huenda ikawa au wewe hapa ile umeelewa.
Mimi kwanza pale, cha kwanza nilivyoitwa pale, mimi sikuwabagua wale. Nimeona wageni kama wageni, kuwa Yanga kuwa Simba haileti maana kwamba watu wasielewane. Sisi ni watu wamoja kwa sababu sisi wote ni binadamu. Kuna sehemu ambayo inahitaji tuwe so kitu kimoja, lakini sio sehemu ile pale. Pale ni sehemu ya wote.
Nyumbani pale kwa baba na mama, baba timu gani na mama naye pia ni timu gani?
Kwa baba unaweza ukafika kule, baba ni Simba, Yanga ni mama, lakini mnaishi pamoja na mahitaji yanakuwepo pale. Ukifika labda ni muda wa kula ugali, watu wanakula wote.
Kwa pamoja.
Baba labda pale kuna mahitaji hajaacha, mke wake amfuata pale, mume wangu, kuna hiki hakipo. Kwa hiyo yeye yani tu haiwi yani uhasama, na huu ni Yanga na mambo yanakwenda.
Huyu ni Simba na huyu ni Yanga na maisha yanaendelea. Neno moja kwa kitu ambacho kilichotokea, una nini cha kusema?
Mimi ninawaambia wajifunze. Wajifunze kwa sababu gani? Lile ni kosa amelifanya.
Sawa, niko na bwana mdogo hapa, ni mwanafunzi wa hiki chuo cha Shamsia Almaarifa. Tunazungumza naye kidogo. Leo Yanga inacheza dhidi ya Azam. Tutoke huko sasa, wewe maoni yako, unauonaje huu mchezo?
Mimi nauona mchezo utakuwa ni mzuri tu kwa timu zote mbili. Na atashinda yule ambaye Mungu amempangia ashinde.
Lakini uone labda kwa kikosi ambacho Yanga kilichokuwa bora zaidi, uone huenda ikawa nafasi ya wao kwenda kutetea ubingwa wao wa ngao ya jamii?
Mambo yote yatakuwepo uwanjani pale. Mambo yote yatakuwepo uwanjani pale. Kila kitu kitakuwa sawa tu kwa timu zote mbili.
Je, kwa upande wa kikosi chako cha Simba unakionaje msimu huu?
Kisimu kama ulivyokiona mwenyewe juzi, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri, sisi ni wanyama. Unyama mwingi sana.
Unyama mwingi. Na unaiona Simba hii inaenda kufika mbali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika na hususan kuchukua kombe la ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam Federation?
Ndo tegemezi. Ndo kitu ambacho sisi tunachokitegemea. Kwa hiyo mambo yote yatakuwa vizuri. Mimi cha kuwashauri wana Simba ni kuwa umoja tu. Unyama mwingi, kwa hiyo tuonyeshe unyama na unyama utakuwepo sana. Kama wewe mwenyewe ulivyoona juzi, mambo yametaradadi au vipi?
Usajili ambao umefanyika, usajili wa Simba ni usajili gani ambao wewe umekukosha?
Usajili, hakuna usajili ambao hukunikosha. Wote ni vyuma.
Yote ni vyuma. Mmoja hapo ambaye anasema huyu the best kabisa usajili.
Wote ni best.
Wote ni best. Luis Miquissone kurudi Simba ni unyama mwingi.
Ni unyama mwingi.
Willy Onana Ande, Che Malone Fondoh, Aubin Kramo, Umetisha sana.
Safi sana. Super sana. Fresh. Poa poa.
Na Ande, Che Malone Fondoh, Aubin Kramo, Umetisha sana.
Safi sana. Super sana. Fresh. Poa poa.
Aubin Kramo, Umetisha sana.
Fresh. Poa poa.
Umetisha sana.
Poa poa.